Lukamba amekuja hapa kutoa support. Mzee ni aje?
Safi kama yeah.
Kama kawa. So far kuwepo hapa kuja kutoa support kwa kina Calisah, unaichukuaje hii?
Calisah, Big Brother, Vunja Bei, kina Whozu, ni family kabisa. So mi na appreciate kuona watu wanafanya vitu tofauti. I love it. Nimependa sana kiukweli, to be honest, nimependa sana. New idea na vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika sana tuvione, yani vitu kama hivi, yani vijana nini tofauti tofauti wanajua hivi na hivi. Of course nimeongea na director, wanaambia kabisa, mzee wangu, tunajua namna gani hapo lazima Lukawis anaingia sasa ili sasa tukiamshe kweli kweli, unajua? Yeah, hivyo.
Ya, tumekuona katika filamu unafanya vizuri vile vile. So kwa engo fulani unatamani pia show za namna hii.
Of course ndo vitu vyangu. Na hata ukiangalia lifestyle ya maisha yangu nini, the movement, watu wanaonizunguka, nafanya nini, people they want to see, yani wanataka kuona Lukamba akiwa kwenye reality ya yale maisha anakuaje. So kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo watu wanabisikia mitandaoni nini, they are not sure, hawana ukweli wowote nini, kwa wanataka kuelewa, wanataka kujua Lukamba ni nani, koje, anafanya nini. So hivi vitu ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Yeah.
Lukamba tumekuona katika production kama videographer, lakini pia kwenye muziki tunakuona unafanya, kwenye filamu pia upo. Sehemu tatu hizo, nafasi yako unaipa asilimia kubwa katika engo gani? Filamu, production na muziki, kipi kinakuchukua sana muda?
I love both. Napenda sana vitu vingi sana na ni time. Mimi naenda kwa time, muziki nampa time yake, filamu time yake, photography time yake. Kwa sababu napanga siku zangu, hii nitafanya hapa, nitafanya haka. Niko mwenyewe, sikimbizwi, sina bosi ya kusema kwamba eti naweza kwa labda sasa bila kufanya hiki inakuwa hiki, sio elewa. Kwa hiyo nafanya kwa kutulia, kwa arrange vitu vyangu taratibu, nafanya kwa hitajika time ya kufanya hivi, kwa sababu mimi nasimamia almost hata vitu vyangu vingi, video nini, kila kitu nasimamia mwenyewe hivyo.
Kuna wakati nilimuuliza Hemedi, maana anafanya filamu, anafanya muziki, kipi anakipenda sana? Akasema muziki ndio nafasi kubwa inamvutia sana.
Long time.
Kwako wewe vitatu hivyo, production, muziki na filamu, kipi kina kuvutia sana?
Mziki na filamu. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinaendana sana, lakini Hemedi mimi nimeweza kufuatilia muda mrefu sana. Hemedi anapenda sana kuimba, lakini naona watu hawakutaka kumzingatia sana kwenye swala la kuimba, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanaimba vizuri sana. Umeelewa? Sisi tumeanza kumwangalia kitambo sana. So me I love music. I love music kwa sababu music ni kitu ambacho kinaweza kukutangaza kwa muda mfupi, tofauti na filamu. Filamu unatengeneza mpaka ije itoke nini iende, kuna long time, kuna distance fulani hapo inakuwepo. Lakini mziki unaweza ukatengeneza leo, kesho kutwa, kesho kutwa, kapeleka YouTube, watu wakaendelea still kukuzungumzia, kuona, kufanya nini. So ni namna ya kutengeneza fan base, ya kutengeneza fan base. Ukiwa msanii hautakiwi kuogopa. Unatakiwa utengeneze fan base zozote mbili tatu. Na matunda yake tutayaona baadaye, kwa sababu kitu unachokitengeneza hivi mtu anaweza kaona kama mbona kama anajichosha. No, sijichoshi, najua ninachokifanya. Wewe ndio unaona kama mimi najichosha, lakini kwa sababu mimi, wewe ndio kwa sababu hujui mimi nafanya nini. Lakini kwa sababu mimi najua target yangu, najua kitu ninachokitaka na mimi najua kabisa niko sahihi.
Okay.
Yeah.
Wakati unaanza muziki, unaingia rasmi, baadhi ya watu waliamini kwamba Lukamba pengine hautaendelea, lakini tunaona tangu umeingia mpaka leo unakomaa, umeacha ngoma yako mpya, Jenga Uza.
Yeah.
Nataka uniambie kitu kimoja, kwa muda ambao umeanza muziki mpaka leo, kwenye biashara ya muziki hapa nyumbani, kipi kinakufurahisha ambacho umekiona tangu umeanza muziki mpaka leo, na pengine kipi kinakuboa na unajifunza katika hayo?
Mimi kinachoniboa, labda niseme kinachoniboa. Kinachoniboa ni wasanii kutengeneza matabaka fulani ya, yani kwamba kujiona kama kwamba sisi tumepoa kwenye game kitambo, unaelewa, yani kwamba sasa vitu fulani. Haya sisi wenyewe tumewajua, mbona kuna wengine mlikuwa mnafanya vitu vingine tofauti na mkaja kuna vitu vingine watu wakawapokea, umeelewa? Yani ninachoona kama ni selfish fulani, umeelewa? Selfish fulani. Sasa hizo hazitakiwi kuwepo kwa wasanii. And you never know bro. Leo unaweza kuniona hapa mimi kama napiga kelele, lakini after 2 years unaweza ukaja ukanizungumzia na ukatamani nikupe msaada ule ambao wewe ulikuwa mimi nahitaji kwako wewe, alafu wewe ukawa unajifanya unalinga. This is life. Trust me. Yeah.
So, ina maana kuna watu ambao pengine mpaka leo wanaweka mipaka kwako, pengine wanakubania Lukamba, kuna chuki za wazi unaziona kwenye muziki wako.
Iko hivyo, unajua mimi watu wananiogopa sana. Yaani sio kunichukia, wananiogopa. Yaani kunipenda wananipenda, lakini wananiogopa kwa sababu mimi ni king'ang'anizi mzee wangu. Yaani mimi nikiamua kudandia nimeshikilia bomba, utajuta ile bomba, nang'oka na bomba. Mimi ndio mtu wa design hiyo. Sasa kuna namna wanakuwa Wanakuwa wanahisi kama si namna gani vipi. So wote baadhi, lakini wengine we are friends, tuko poa, tuna vizuri, tunaongea na tunashirikiana vizuri sana. Yeah.
Zinapokuja hizo chuki za wazi unaziona waga unazipokeaje? Unazipokeaje zinapokuja chuki za wazi unaziona? Kuna mwingine ambaye akiona zinamuumiza sana. Kwako wewe unapokeaje hizo?
Chuki za wazi. Mimi naona kama ni vitu kibaya sana. Kwa mfano kama nimejisikia vibaya sana kuona mdogo wangu Chino analalamika, watu hawataki kumpa support, hawataki kufanya nini. That's not good. Yaani mtu kama amejitoa sana kwenye vitu vyenu, amejitoa. Sisi tumejitoa kwenye vitu vya watu vingi. Hatuwezi kusema, lakini watu wanaelewa, waelewa. Tumepambania watu, unajua. Tumehakikisha na soko kwa wapambania tu, tumefanya kazi nzuri, unaelewa eh? Fanya sana. So mimi napoona kama dogo dogo, mimi Chino namjua muda mrefu sana. So alikuwa dancer, tunasafiri wote, tunaenda Maburundi, mawapi, nini nini na nini. So mpaka amefika pale, alafu then unaona watu wamewasupport wengi, amekuja mablaza kibao, amewapa ana dance nini, wakati ni kwenye career kibrand, yani unajua unapoamua kuwa msanii alafu eti unaenda kudance kwa mtu mwingine, it means kwamba value yako unaishusha. Yani unakubali kuishusha value yako kwa ajili ya kumsupport mtu, alafu huyo mtu hataki ku give back, unaelewa? It's pain. Ni noma. Yani huwezi kuielewa ile, huwezi kuielewa kwa sababu wewe unakuwa ni mtazamaji unatazama. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unajua yani inauma sana, lakini so sawa. Support, let's support each other.
Upo karibu na mdogo wako Chino, na Chino amemunfollow Marioo. Unadhani kuna shida ipo kati ya hao wawili, Chino na Bwana Omari? Maana nyinyi ni familia pia, pengine mkikaa mnaongea bwana bro ananiangusha kwa sehemu fulani.
Maybe, lakini mimi nafikiri ni vitu vidogo vidogo sana vya kuto kujielewa, unaelewa? Hata kama ikitokea tatizo msi unfollowiane mpaka vitu vikajulikana. Mimi mbona nimetoka Wasafi? Ushakuona Diamond kani unfollow? Wewe ushakuona mtu yoyote Wasafi kani unfollow? No, tunaishi kwa kupeana misingi fulani. Hata kama kuna vitu vingine, don't show people. Unapowaonyesha watu unatengeneza sintofahamu, na sintofahamu unatengeneza kitu ambacho kinaanza sasa vita. Yeah, yani badala vita iwe ndogo sasa itazidi kuwa kubwa zaidi, yani pumping itakuwa ni kubwa. Sasa ikishakuwa ni kubwa tayari finish. Yani hamna kitu kinaweza kukaleweka.
Mawili ya mwisho. Kwa namna kuna sehemu unaumia kuona labda kuna mtu ulimpambania kwenye kazi, lakini leo labda hakupi kile ambacho unastahili.
Mimi ni mmoja kati ya watu sipendagi kuongea, lakini nimesaidia vijana wengi sana. Nimewapa ajira watu wengi sana, unaowajua mastaa na sio kwa mastaa, lakini sikulazimishi uone mimi nahitaji support kutoka kwako. Yaani sikulazimishi. Wewe ukiona kuna muda unaweza ku appreciate kama brother, appreciate. Usipoona pia is good, ni sawa. Lakini tumetoa watu wengi sana sana, ni hawasemuliki mzee wangu, hawasemuliki. Yeah.
La mwisho. Nataka nijue take yako ni ipi? Ni ile kusikia unazungumza kwamba huwezi kuwa na mwanamke ambaye ana pesa. Nikasema pengine kwamba labda naongea kufurahisha mtandao. Unaelewa nyinyi wasanii kuna kuongea pengine watu waje kucomment na vitu kama hizo. Ni kweli ni misimamo yako huwezi kuwa na mwanamke ambaye hana pesa?
To be honest, mimi sijawahi kupataga mwanamke ambaye ana hela. Yaani since nakuwa. Na mimi madem zangu wengi nilikuwa na date wa Kenya, wa Germany, wa wapi, mademu wa nje. Umeelewa? Nikaanza kuja Bongo, ndo nikaanza kudate na Waswahili sasa. Waswahili nao nikakutana nao japo vitu fulani, lakini nikajaribu kuwa brandi, kuwatengenezea brandi hivi na hivi. Mimi labda nikwambie kitu kimoja, sio kwamba ni kwamba ndo nimefocus sana kwenye hela sana, lakini mi nawapa challenge watoto wa kike. Wanatakiwa pambane. Watoto wa kike siku hizi hawataki kufanya kazi, hawataki kufanya nini, wanawaza kudanga muda wote yani bro. Yani imekuwa too much. Sasa hivi wanawake ndio wanasaliti kuliko wanaume. Umeelewa? Sasa inakuwa ni too much sana, lakini ukiwapa motivation ya kutafuta hela, kuna namna watakuwa wanajifeel kwamba we need money. Of course ukiwa na hela mwanamke utaheshimika, mwanaume atakupenda, atakurespect, utaheshimika kila sehemu. So tafuta hela. Haimaanishi mimi kukwambia tafuta hela kwamba eti ndio sasa anataka MARIOO, sasa nataka na jaribu kukupa tu motivation nini na nini, nguvu yani mwanze kunyanyuka. Of course kwani ni kitu cha ajabu mwanamke kuwa na hela? Mbona mnajishusha zamani sana? Kwa sababu rais wetu pale ni mwanamke, umeelewa? Anasumbua ujue, umeelewa? Na anaonyesha watu na yaani anatucontrol na fresh, tumeelewa. Kwa ile si tunataka vile. Umeelewa? Sasa ile ni namna ya kuwapush nini na nini, lakini wao wanaichukulia kwenye engo kama Yaani kama wewe si tunakujua, tafuteni hela muweze kuwa na wanaume mahandsome. Unajua kwanza ukiwa na hela unaweza kumiliki mwanaume yoyote unamtaka. Utachagua wewe sasa. Unataka huyu wa kijani, wa blue, wa hivi, utataka hivi, utataka hivi. Vile una feel. Hautakuwa kwenye mahusiano yale ya kulazimishana sana, no. Ukiwa na hela hata mwanaume anatulia. Hawezi kucheat.
Bwana pamoja sana.
Pamoja, asante sana.
Poa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.